Nzima Isaya 39. Tafakari yetu ya jioni ya leo itakuwa imejengeka hapo. Tambua mpango wa Mungu kwa ajili yako. Tambua mpango wa Mungu kwa ajili yako. Nitasoma. Biblia inasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babel alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali wakaja kwangu. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ukisoma historia ya Hezekia, baada ya Hezekia kupita kwenye changamoto, baada ya Hezekia kuwa mgonjwa, kuugua, na anapatiwa taarifa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa na hautapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Lakini Hezekia akamwomba Mungu katika sura ya 38. Akamwomba Mungu na hatimaye akapata kibali machoni pa Bwana, na Mungu akamwongezea miaka 15. Sasa baada ya Mungu kumtendea maajabu, kwa sababu ishara ilionekana, maana jua lilirudi nyuma vivuli 10. Kwa hiyo watu wa mataifa mengine wakashangaa kimetokea kitu gani? Lakini wakapata taarifa yupo mfalme ambaye ameponywa, na ishara hii inatokana na uponyaji wake. Mfalme wa Babel ambaye ni mfalme wa mataifa akaanza safari, akaenda kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, nimekuja maana ninatambua ulikuwa unaugua. Akatuma wajumbe kwenda kwa Hezekia. Wale wajumbe wakafika kwa Hezekia. Hezekia akafanya sehemu yake, akaingia kwenye ghala zake za silaha, akaonyesha kila kitu kilicho nyumbani, akaonyesha magari yake ya farasi, akaonyesha majumba yake. Na Hezekia anasema hakuna kitu chochote nisichowaonyesha. Yaani hamna chochote kwenye jumba la mfalme, kwenye ikulu ya mfalme ambacho Hezekia mfalme hakuwaonyesha wajumbe wa mfalme wa Babeli. Alionyesha kila kitu. Na Isaya anapomuuliza Hezekia, Hezekia anasema ni kweli watu wamekuja, na anamuuliza swali, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia anasema wameona kila kitu. Kila kitu wameona. Nimeonyesha nyumba yangu, nimeonyesha vifaa vyangu vya silaha, nimeonyesha jinsi nilivyo imara, jinsi ambavyo mimi mfalme nimejipanga kwa kila kitu, jinsi ambavyo hata katika uchumi nimejipanga. Maana hata vyakula alimuonyesha, kuna ghala za vyakula ziko hapa, ghala za silaha, kana kwamba ikiwa utanichezea hauwezi kunishinda, ninaweza nikakuangamiza kwa sababu nimejipanga vizuri, silaha ninazo, chakula ninacho, kama ni umaarufu ninao, kila kitu ninacho. Akamuonesha kila kitu katika nyumba yake. Na anamwambia Isaya, hawa wajumbe nimeonyesha kila kitu katika nyumba yangu, kila kitu katika nyumba yangu. Hezekia akafanya sehemu yake, lakini alifanya sehemu yake ambayo ni matokeo ya kushindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yake. Pamoja na kwamba Mungu amemwokoa Hezekia, alikuwa anaugua na amepona, lakini bado Hezekia anasita, na anashindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yake. Na unajua kwa nini? Hezekia alivyokuwa anaanza kufikiria historia yake ya kuugua, alivyokuwa anaumwa hata kufikia hatari ya kifo, alafu akihusianisha na namna alivyokuwa maarufu, alivyokuwa ni mfalme, alivyokuwa na nguvu, alafu watu wamekuja kutaka habari kwa mfalme wa taifa la Yuda. Hezekia anasema sasa hapa ndipo imefika wakati wa kuwatambulisha kwamba mimi ni nani. Wakati umefika. Akawatambulisha kila kitu, akawaonyesha ili kuweza kujidhihirisha kwamba yeye ni nani. Unajua kosa la Hezekia, alionea aibu kutangaza wema wa Mungu katika maisha yake. Hezekia aliona aibu kutangaza wema wa Mungu katika maisha yake. Na kwa sababu alikuwa anaona aibu kueleza jinsi ambavyo Mungu amemtoa kwenye hali ya ajabu, kwenye hali ya kuelekea kifo na kumpandisha katika hali ya juu, akasema hili siwezi kusimulia. Ninachopaswa kuwaelezea, napaswa kuwaonesha mamlaka yangu ilivyo, napaswa kuwaonesha ufalme wangu ulivyo, napaswa kuwaonesha umaarufu wangu ulivyo, ila siwezi kuwaeleza juu ya udhaifu wangu ambao Mungu aliniponya katika udhaifu wangu. Kwa Hezekia alishindwa na aliogopa, aliona aibu kutangaza wema wa Mungu katika maisha yake. Lakini jambo la pili, Hezekia alishindwa kutambua fursa ya utume ambao Mungu alimpatia. Alishindwa kutambua fursa ya utume. Katika juma hili tumekuwa tukijifunza ya kwamba nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Lakini Hezekia alipatiwa fursa ya kuwahubiri wajumbe kutoka kwenye ikulu ya mfalme wa Babeli, watu waliotumwa na mfalme, ya kwamba nendeni mkaulizie, nendeni mkatake habari. Hezekia akashindwa kutumia fursa ya utume katika wasaa ule. Alishindwa kutumia fursa ya utume. Lakini alichoona ni bora kwake ilikuwa ni kujiinua. Alichoona ni bora kwake ilikuwa ni kujisifu, ya kwamba ninacho kila kitu, nimejipanga, ila uwezo na nafasi ya kutumia maisha yake kwa ajili ya utume aliona ni kitu kisicho na maana na kisicho na sababu. Alishindwa kutumia fursa kwa ajili ya utume, lakini akatamani sana aonekane yeye katika maisha yake, umaarufu wake uonekane katika maisha yake. Ikiwa tunajifunza ya kwamba tutakwenda kwa nguvu za Mungu, lazima tujiulize swali ya kwamba mimi nimetambua kusudi la Mungu katika maisha yangu. Je, wewe umetambua kusudi la Mungu katika maisha yako? Tusije tukawa tumefanya makambi, tumeanza makambi na moto unasema nitakwenda kwa nguvu za Mungu, na tunamaliza makambi bado hatuendi kwa nguvu za Mungu. Kwa nini? Tumeshindwa kutambua fursa, kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hezekia alishindwa kutambua kusudi la Mungu na aliona jambo jema ni cheo chake, jambo jema ni silaha zake, jambo jema ni umaarufu wake ambao anahitaji watu wauone. Unajua leo hata ndani ya kanisa kuna baadhi ya watu ambao huenda anapokuwa na elimu fulani anatamani watu waone elimu yake, lakini watu wasimuone Mungu katika elimu yake. Yaani mtu anaweza akawa na level kidogo tu, amemaliza form 6 tu, ana certificate, lakini anavyojiinua hata kuliko Mungu wa mbinguni. Na Mungu anajiuliza, ikiwa anajiinua katika level hii na anachukua nafasi ya Mungu wa mbinguni, angekuwa na PhD ingekuwaje? Tunashindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kusudi la Mungu sio kuinua elimu yako. Kusudi la Mungu sio wewe uonekane kama umesoma. Kusudi la Mungu anahitaji umtambulishe katika elimu yako. Unajua mara nyingi ni rahisi kuambia vijana, bwana, unajua mimi nilipokuwa ninasoma kipindi changu nilikuwa ninakesha na madaftari. Kwa hii elimu unayoniona nayo leo, Huu profesa nilionao leo si kwamba niliendaenda tu, nilifanya juhudi zangu za dhati. Lakini mara ngapi umewahi kumwambia juu ya mambo, hatua ulizozipitia mpaka ukafikia level ya profesa? Ni mara ngapi umewahi kumwambia kwamba mimi kabla sijawa profesa nilikuwa ni machinga na nimetoka umachinga, Mungu wa mbinguni amenitoa kwenye umachinga na leo ni profesa, niko mbele yako, na wewe pambana ili uwe profesa. Mungu anaweza kukusaidia. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Lakini mara nyingi inakuwa ni rahisi kuelezea juu ya juhudi za mwanadamu, juhudi zangu binafsi ambazo nimezifanya ili kupata elimu fulani, juhudi ambazo nimezifanya kupata kazi fulani. Lakini mara chache sana nitaeleza nafasi ya Mungu katika kupata elimu. Ni mara chache utaeleza nafasi ya Mungu katika kupata kazi ulionao leo. Na wakati fulani, kwa sababu ushapata kazi, unaitumia kazi kama kigezo cha uonevu. Unaitumia kazi kama kigezo cha uonevu. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ana cheo kidogo tu huenda kwenye ofisi fulani, lakini cheo chake kimemfanya amesahau kusudi la Mungu katika maisha yake. Cheo alichonacho kwenye ofisi fulani, cheo alichonacho ndani ya kanisa kimemfanya amesahau kusudi la Mungu katika maisha yake. Huenda mwingine ni mwalimu wa kwaya tu, lakini kuwa mwalimu wa kwaya kumemfanya amesahau kusudi la Mungu katika maisha yake. Na mara nyingi anajisifia kwamba mimi ni mwalimu bora, ninaweza kufundisha. Wakati fulani inaweza ikawa ni rahisi kusifia kwaya zetu ya kwamba huwa tunafanya mazoezi sana, tunatumia muda mwingi kwa ajili ya mazoezi. Lakini mara ngapi umewahi kusema Mungu alituvusha, tulikuwa hatuwezi kuimba, lakini leo tunaweza kuimba, tunamtukuza Mungu wa mbinguni? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Hezekia alishindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yake. Alishindwa kutambua kusudi la Mungu. Alishindwa. Ni mara ngapi ambapo watoto wako wamekufanya ukasahau kusudi la Mungu katika maisha yako? Ni mara ngapi watoto wako wamekufanya ukawa ni mzigo kwa watu wanaokuzunguka? Kwa maana kila unapopita, unapokutana na mtu ambaye hana watoto, kazi yako ni kumsimanga. Ikiwa wewe ni mzazi, yupo mwanao ameoa mtoto, ameoa binti, na huyo binti hajapata mtoto, unatumia muda wako kwa ajili ya kumnyanyasa badala ya kusifu, ya kumtukuza Mungu, ya kwamba Mungu asante kwa maana mimi ulinifanya nikawa na mtoto. Na umtie moyo, umwambie sikiliza, hata kama hauna mtoto, wapo wakina Ibrahim walikuwa hawana watoto, lakini saa ya Mungu ilipotimia mtoto alipatikana. Ni mara ngapi unafanya hivyo? Kusudi la Mungu la kukupatia elimu, la kukupatia cheo chochote, la kukupatia nafasi yoyote ndani ya kanisa, nje ya kanisa, katika siasa, katika serikali, kusudi ni moja, umtangulize Mungu katika maisha yake, katika maisha yako. Umtambulishe Mungu katika kila hatua unaopita, umtambulishe Mungu. Lakini mara nyingi huwa tunajitambulisha sisi wenyewe. Mara nyingi tunajitambulisha sisi wenyewe. Ni mara ngapi umetumia uzuri wako ulio nao kama binti na kama kijana, umetumia uhandsome wako kwa ajili ya kuweza kulikashfu jina la Mungu wa mbinguni, badala ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuumba, kwa namna ambavyo amekutengeneza, lakini unatumia fursa na nafasi ambayo Mungu amekupatia katika maisha yako, katika fursa ambayo amekupatia kama ambavyo alimpatia Hezekia, lakini unashindwa kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na unajitukuza wewe mwenyewe. Ni mara ngapi nimeshindwa kufanya hivyo? Ni mara ngapi nimejitukuza kama Hezekia? Nimeshindwa kutambua kusudi la Mungu. Lakini Hezekia alishindwa kutambua fursa ya utume. Mungu alikusudia ya kwamba kupitia jambo alilotendewa Hezekia, liwe ni hubiri kwa watu wa mataifa. Na watu wamemfuata kabisa nyumbani. Wanamwambia Hezekia, hebu tuambie mambo gani yametokea. Ingekuwa tu ni jambo la Hezekia kusema Mungu wa mbinguni ameniokoa na kifo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na haja ya Hezekia kuonesha mambo yote. Hezekia jambo lilikuwa ni moja, kumtukuza Mungu wa mbinguni, kutumia fursa kwa ajili ya utume. Kwa maana kusudi la Mungu halikuwa Hezekia afahamike, ila kusudi la Mungu lilikuwa ni Hezekia amtukuze Mungu, Hezekia atumie fursa aliyopewa kwa ajili ya utume. Lakini Hezekia alishindwa kutumia fursa ya utume. Kwa pamoja na kwamba alikuwa ni mtu maarufu, mtu ambaye alikuwa na cheo, mfalme ambaye alifanya mambo mengi mpaka akamwomba Mungu na hatimaye akaongezewa miaka, lakini anakuwa mtu wa ajabu ambaye anashindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yake. Huenda mimi na wewe tuko katika kambi hili, lakini tumesahau kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tumesahau kwa nini Mungu ameniweka katika sehemu hii ya Segerea. Huenda nimesahau kwa nini Mungu kaniweka kwenye ofisi fulani. Huenda nimesahau kwa nini Mungu kanipa cheo fulani. Unapokutana na binti, baada ya kutumia nafasi kwa ajili ya utume, unaanza kutumia umaarufu wako na ujuzi wako wa kutongoza kwa ajili ya kumpata binti na si kwa ajili ya kumwongoa. Sikiliza, Mungu anapokutanisha na binti yoyote, anapokutanisha na kijana yoyote ambaye haifahamu nuru ya Kristo, lengo la Mungu ni ili wewe umtukuze Mungu, ili wewe utumie fursa kwa ajili ya utume na si kutumia umaarufu wako na ujuzi wako kwa ajili ya kulichafua jina la Bwana. Hezekia alishindwa kutambua fursa. Nasikiliza, kwa sababu alishindwa, alipo jambo baya lilitokea. Na Hezekia anazidi kuwa mtu wa ajabu sana. Ukisoma kuanzia fungu la 5 hadi la 8, anasema ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Yaani hatima ya kujiinua kwa Hezekia, matokeo ya kujisifu kwa Hezekia, Mungu anamwambia, anamtumia nabii, anamwambia sikiliza Hezekia, kwa sababu umeshindwa kuniinua, umeinua mali zako, umeshindwa kujiinua, kuniinua, umeinua silaha zako. Sikiliza, vyote ulivyo navyo, hata walizowekeza baba zako, vitachukuliwa kwenda Babeli. Sikiliza, utakaposhindwa kutumia fursa uliopewa kwa ajili ya utume, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa elimu ulionayo, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa cheo ulichonacho, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa watoto ulionao, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa karama na kipaji ulichonacho, sikiliza, Mungu anaweza akakichukua. Kama ilivyokuwa kwa Hezekia, akamwambia sikiliza Hezekia, umeshindwa kuniinua, na hivyo ulivyoviinua, ili ujue kwamba mimi ndiye Mungu mtawala wa mbingu na dunia, ambaye ninajua kila kitu. Hivyo vitu ulivyoviinua ili kujiinua wewe binafsi, nitaviondoa na utakuwa navyo tena. Nione utajisifia na nini? Hebu jiulize tu, hicho kitu unachojisifia kwacho, hivi kikiondoka tu ghafla, kama ni kazi ukafukuzwa tu ghafla, unavyowanyanyasa wafanyakazi, unavyowatesa watu wengine kwa kujiona kwamba wewe ubora zaidi kuliko wao, hivi siku ikatokea ikakoma ghafla, utaishije na watu wengine? Hezekia anazidi kuwa mtu wa ajabu. Fungu letu la mwisho katika fungu la 7 anaambia hivi, adhabu inaongezeka, anaambia na baadhi ya wana wako utakaowazaa, watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema.
Yaani Hezekia ametamkiwa mambo hayo ya ajabu, lakini anasema neno la Bwana ulilolitamka ni jema. Na anasema tena akamwambia, maana itakuwepo amani na kweli katika siku zangu mimi. Hezekia amefanya upumbavu, ameshindwa kumtukuza Mungu, na Mungu anatoa adhabu kwa kujiinua kwa Hezekia. Anaambia, sikiliza Hezekia, vitu vyote vitachukuliwa kwenda Babeli, na wana wako utakaowazaa watachukuliwa, wengine wafanywe kuwa matoashi. Na kina Danieli walichukuliwa wakaenda Babeli na wakawa matoashi. Ni matokeo ya dhambi aliyoifanya Hezekia. Walifanywa matoashi kule Babeli. Hezekia anasema hilo neno lilosema ni jema sana. Kwa nini? Kwa sababu katika siku zangu mimi zitakuwa ni siku za amani. Unajua kuna watu, kuna wazazi huwa wanaangalia amani ya maisha yao, hawaangalii watoto wao wataishije. Huwa wanaangalia maisha yao yanaendaje, hawaangalii watoto wataendaje. Sikiliza, tengeneza mazingira kwa ajili ya watoto wako. Tengeneza mazingira kwa ajili ya familia yako. Tengeneza mazingira kwa ajili ya watu unaowaongoza. Acha kujiangalia mwenyewe kama Hezekia, kwa sababu alishindwa kutambua kusudi la Mungu, ya kwamba Mungu amekusudia katika ofisi aliyopewa, katika cheo alichopewa, amtangaze Mungu wa mbinguni, lakini alishindwa kutambua katika cheo alichopewa, moja ya kusudi ambalo Mungu alilikusudia kwa Hezekia ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira yaliyo mema kwa ajili ya watoto wake, kutengeneza mazingira yaliyo mema kwa ajili ya taifa la Yuda, kutengeneza mazingira yaliyo mema kwa ajili ya taifa analoliongoza. Na kwa sababu ya dhambi ya Hezekia ilipelekea taifa likaenda Babeli. Jioni ya leo tunapoanza Sabato, tunapokuwa katika Sabato hii, ikiwa kuna mahali fulani huenda kuna jambo lolote ambalo umelifanya, huenda kuna jambo lolote nimelifanya ambalo ni matokeo ya kushindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yangu, ni matokeo ya kushindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako, mwambie Mungu wa mbinguni, leo ninakuomba, ninapokuwa kwenye Sabato takatifu, unisamehe. Usiwe kama Hezekia, nasema maisha yangu yatakuwa mazuri, watajuana wenyewe. Mimi nishamaliza, kama ni uongozi nimemaliza, kama ni watoto nishazaa, watajua wenyewe kama watapata tabu, kama mimi nishasoma, hata wasiposoma. Mwambie Mungu nisamehe. Na kama moto wetu unavyosema, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Ninatamani liwe ni ombi lako jioni ya leo, ya kwamba Mungu nisaidie kutambua fursa za utume ambazo umenipatia. Nisiwe kama Hezekia ambaye alishindwa kutambua fursa ya utume uliompatia. Ikiwa ni ombi lako, unamwambia Mungu, huenda kwenye maisha yangu kuna mahali fulani nimeshindwa kutambua kusudi la Mungu, nimeshindwa kuona fursa ya utume, na huenda fursa ya utume ulionipatia nimeitumia kwa ajili ya kujiinua. Huenda fursa ya utume ulionipatia nimekaa bila kufanya kitu chochote, lakini ninapomaliza kambi, ninapoelekea kumaliza kambi, na ninapokuwa katika Sabato yako takatifu, ninaomba Mungu unisaidie ili nifahamu fursa ya utume ulionipatia, na ninapomaliza makambi nikaende kwa ajili ya utume wako kwa nguvu za Mungu. Simama tunapoenda kuomba. Taimba wimbo namba 9, beti la kwanza. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Tunapoenda kuomba, tutaenda kwenye magoti, alafu mwambie Mungu udhaifu wako ambao unao, ili tunapoanza sabato hii na tunapoendelea na sabato, Mungu atutengeneze. Tuliposhindwa kutambua fursa ambazo Mungu amekutupatia, tuliposhindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu, atutambulishe na atukumbushe, ili tusije tukawa kama Hezekia. Twende katika magoti.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa jioni ya leo. Tunashukuru kwa maana umeruhusu tujifunze kisa cha Hezekia ambaye alishindwa kutambua kusudi lako katika maisha yake, na fursa uliompatia kwa ajili ya kukuinua akaitumia vibaya kujiinua peke yake. Kwenda kwenye maisha yetu kuna wakati fulani mimi nimejiinua au mtu fulani amejiinua na nafasi yako ikashindwa kuonekana. Watu wanaotuzunguka wakashindwa kukuona katika maisha yetu kwa sababu tulijiinua sisi tukasahau kukuinua. Huenda kuna mahali au kuna mtu mmoja katika kutano hili bado hajatambua kusudi lake ambalo umekusudia katika maisha yake. Hajatambua kusudi lako katika maisha yake. Ninakuomba katika jioni ya leo ukatusamehe tulipotumia fursa ya utume vibaya, ili tunapoelekea kumaliza kambi, baada ya kambi hili kila mmoja akanuie na kutumia fursa ya utume unayompatia. Kila mshiriki wa kanisa, kila kiongozi wa kanisa, kila mchungaji akatumie fursa ya utume uliompatia ili kazi yako imalizike na jina lako likatukuzwe. Pale ambapo tulijiinua Bwana, tunajinyenyekeza mikononi mwako sasa. Tunatubu mbele zako, tunakuomba utusamehe. Tunakuomba shusha viburi vyetu, shusha kujiinua kwetu. Ikiwa elimu zimetufanya kuwa na viburi, tunakuomba shusha viburi vyetu. Ikiwa vyeo vimetufanya kuwa na viburi, shusha viburi vyetu. Ikiwa watoto wametufanya kuwadharau wengine na kuwa na viburi, ninakusihi shusha viburi vyetu ili tukaweze kuwa watoto wako na ukatutumie katika maisha yetu. Jioni hii wanako na binti zako wataelekea katika majumba yao na programu zingine zitaendelea. Ninakusita malaika wa kila mmoja, Roho Mtakatifu akaweze kuwa kiongozi, akaweze kuwa ni mwalimu wa kila mmoja, ili akatufundishe na kutuelekeza ni yapi yatupasayo kutenda na ni yapi yatupasayo kunena. Asante Baba kwa maana umesikia na haja za watoto wako umezijibu. Ninaomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana kwa somo hilo mchungaji. Mungu akubariki. Natumaini umebarikiwa sana kupitia ujumbe huo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Na sasa tunaendelea na kipindi chetu cha uimbaji, na japo muda umesonga sana, lakini natumaini tutapata dakika chache kwa ajili ya uimbaji. Na wakati huu niweze kualika waimbaji wa Safari ya Emau, Safari ya Emau kwa wimbo mmoja. Mara tu baada ya wimbo huo tutapata wimbo mwingine kutoka kwa Njoro Family Choir. Wakati huo Safari ya Emau Brothers wanapopanda, ningependa kupitia baadhi ya jumbe zilizotufikia kwa kutoka kwa wale wanaotufuatilia kupitia mtandao wa YouTube.